Shinikizo la damu huweza kusababishwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza, kasi ya mpigo wa moyo huongezeka, kwa hivyo moyo wako unakuwa unapiga kwa haraka kidogo. Na cha pili, ile mishipa ya damu ama mishipa inayosafirisha damu kutoka kwenye moyo huwa inakuwa aidha imebanika kidogo, ina constrict, ama inakuwa imekuwa migumu, inakuwa a bit rigid kidogo. Kwa hivyo kinachotokea ni kuwa moyo wako unapiga kwa kasi, mishipa imekuwa membamba na madhara mengi yanaweza kutokea kutokana na hilo. Mara nyingi shinikizo la damu huweza kusababishwa na vitu vingi. Kwa mfano, kitu cha kawaida sana hapa Afrika kinachosababisha shinikizo la damu au hypertension ni stress au msongo wa mawazo. Na kitu cha pili ambacho husababisha shinikizo la damu hapa Afrika sana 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 ni matumizi ya chumvi kwa wingi. Stress ama kitu ambacho hutendeka unapokuwa na msongo wa mawazo ni kitu cha kwanza, kunatolewa homoni inayoitwa cortisol, na homoni hii huweza kutolewa na glands ambazo zinaitwa adrenal glands. Mwili wako unapotoa hii homoni inayoitwa cortisol inasababisha moyo wako uweze kupiga kwa kasi kidogo. Na kitu cha pili ambacho kinatokea, inasababisha ile mishipa iweze kubanika, kuconstrict. Kwa hivyo kinachotokea ni kuwa moyo wako unapiga kwa kasi na mishipa yako inabanika, na mojawapo ya ama kazi mojawapo ya homoni hii huwa inasaidia kuongeza vitu kama glucose katika mwili wako. Na ikumbuke kuwa homoni hii husaidia pale ambapo unahitaji kufanya vitu haraka, labda umevamiwa, unahitaji kukimbia na vitu kama vile. Lakini unapokuwa na stress, mwili wako una react vile vile au kawaida jinsi inavyotokea hivyo. Kitu cha pili ambacho husababisha shinikizo la damu kwa wanawake na hapa Afrika kwa ujumla ni matumizi ya chumvi kwa wingi. Sana sana chumvi iko na madini yanayoitwa sodium, na madini hayo mara nyingi husababisha ile mishipa ya mwili wako iweze kukazika. Kwa hivyo ile mishipa ikikazika, kawaida mshipa uko kama blood nini, iko kama raba, iko elastic. Kwa hivyo damu ikipiga ina expand lakini ikiwa imekazika mshipa wako inamaanisha damu inahitajika kupita kwa kasi sana. Kwa hivyo inakuwa ni high blood pressure au hypertension au shinikizo la damu. Kwa hivyo shukran kwa kutazama video hii. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikiweka video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video inayofuata.